Naam, shamra shamra na shangwe nyingi ziko hapa katika nje ya uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mashabiki wamejitokeza wengi kweli kweli kushuhudia mchezo huu mubashara kabisa. Hapa nipo na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Mau Mandia kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mtwara. Takriban kilomita 564 wamezikata mashabiki kutoka Dar es Salaam. Sikwambii mashabiki wengine kutoka mikoa mbalimbali. Na kwenda kuzungumza machache kabla ya mchezo na Mau Mandia. Ana yapi? Mimi naitwa Hamis Diara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael nyuma kamera, usituache, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Mau Mandia, mambo vipi?
Bana poa, niambie.
Shwari, uko poa?
Kama kawaida.
Za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Mambo yanakwenda.
Mambo burbur.
Au sio?
Mambo burbur.
Bana, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa. Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika salama na tunamuomba aturejeshe salama katika makazi yetu. Kwanza unajisikiaje kusafiri ukiwa na uzi mkubwa wa klabu ya Simba?
Kwanza najisikia faraja na kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika salama, safari ilikuwa ndefu. Unajua kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa sio jambo dogo. Inatakiwa Mwenyezi Mungu mumkirimishe kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kuwafikisha, kwa sababu safari ni ndefu, lakini alhamdulillah hatukupata changamoto zozote, tumetoka huko mpaka tumefika salama, na sasa hivi wakati ndio umefika ule ambao tulikuwa tunauhitaji au wakati unakaribia, wakati sahihi ambao wa kuweza kuingia ndani na kuweza kufanya kile ambacho kilichotuleta kutoka Dar es Salaam mpaka hapa.
Unafahamu mimi na watazamaji na wapenzi wa soka ya kwamba Azam hivi sasa na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi. Leo wanakwenda kukutana katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam, tena wote wakiwa katika ardhi ya ugenini. Kisheria Azam atakuwa kama nyumbani kutokana na alphabetical order ile A. Unakwenda kutazama mchezo wa aina gani siku ya leo?
Huu ni mchezo wa kisasi. Alafu hawa jamaa sisi tuna deni nao.
Deni lipi?
Ikumbukwe mpaka sasa hivi kwenye ligi wamechukua pointi 4 kwetu.
Ndio.
Na tumekutana wakati sahihi. Yeye amechukua pointi 4 lakini hana uhakika wa kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini tunakutana naye kwenye FA, sisi tunalitaka ili kombe.
Ndio.
Sasa tutajua kuona kwamba nani atafanya kitu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yeye alifanya kwa wakati wake na sisi tumefika leo tutafanya kwa wakati wetu, na kila mmoja atadhihirisha matakwa ya kile ambacho anachokikusudia na anachokihitaji na anachokipambania hapo uwanjani.
Simba imeonyesha wakati mzuri sana na performance nzuri sana kwa takriban kipindi hichi cha mwaka 2023, lakini Simba imekuwa tishio bara la Afrika. Unahisi kipimo hichi kinakwenda kuiadhibu vibaya klabu ya Azam?
Hiyo ni nyongeza tu, lakini tumekuwa tukidominate hii hali ya ubora kwa Simba, sio tu mwaka huu au sio tu leo. Yaani ni nyongeza tu, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unatakiwa ku move on. Yaani unatakiwa kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya tulipofanya kwa miaka iliyopita, lakini leo tunafanya kutokana na au mwaka huu umefanyika, tumefanya kwa kiasi kikubwa katika klabu bingwa, na hata sasa hivi bado tuna matumaini makubwa ya kuendelea kufanya vizuri kuelekea mechi hii, na hata mwakani tuna matarajio makubwa ya kufanya zaidi ya hapa ambapo Simba amefanya katika msimu huu.
Pengine nataka uniambie Ahmed Ali, afisa ama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, amekuwa akiwahamasisha kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa zaidi ni kuambia mashabiki kwamba tusikate tamaa, tupiganie timu katika hasi na chanya ambayo yanatukuta. Pengine kama mashabiki pia hili mnalichukuliaje na pengine mnalipokeaje?
Miongoni mwa watu ambao mimi na proud kuwaona ni msemaji wa CAF. Huyu ni mtu ambaye kwangu mimi ni all the best msemaji katika vilabu vyetu vya Tanzania. Ni msemaji ambaye anaongea ukweli pale ambapo anaona timu yake ina changamoto. Ni mchezaji ambaye anayekosoa pale ambapo anaona kuona kwamba kunapaswa kukosolewa, lakini ni mchezaji anayeweza kutumia busara katika kuhakikisha anafikisha ujumbe ambao kimsingi anauona hauko sawa, lakini anapitia zile njia sahihi za kufikisha ujumbe.
Kanuni na sheria.
Unajua sisi tumeumbwa kukumbushana. Pale inapotokea changamoto tuna namna ya kuweza kufikisha ujumbe. Lakini kikubwa zaidi kwenye aina ya wasemaji waliokuwepo katika klabu zetu sio wenye kutumia zile fact na njia sahihi. Lakini huyu ni mtu mmoja ambaye anapitia kwenye njia na misingi ya uongeaji wa klabu. Lakini ukirudi sasa kwenye swala la uhamasishaji, anajua pia namna ya kuweza kuwahamasisha, kwa sababu Watanzania ni watu ambao tunapenda furaha tu peke yetu kwenye swala la mpira, lakini maudhi huwa hatuyapendi.
Lakini anatukumbusha kuona kwamba kwenye maisha huwezi ukawa kila siku ni mwenye furaha, lakini cha kwako huwezi ukakikataa katika nyakati ngumu. Kwa maana cha kwako nyakati za furaha zitakuwa ni cha kwako, nyakati za huzuni itakuwa ni cha kwako.
Ndio.
Kwa hiyo amekuwa akitukumbusha mara kwa mara katika kuhakikisha tunasimama ipasavyo na hili jambo linakuwa muda wote liko stand up.
Matumaini pekee ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kombe hili la Azam Sports Federation.
Tunalitaka. Tumekuja tunalitaka. Tunaomba wale wengine watangulie Mkwakwani. Ili kombe tunalitaka hili.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tunalitaka ili kombe. Wengine watangulie Mkwakwani, tunalitaka ili kombe, tunalitaka. Yaani tunarudia tena hiyo kauli. Tunalitaka.
Simba.
Yaani kaja Azam wakati sahihi. Kaja wakati sahihi. Ili kombe tunalitaka.
Kwa hiyo mnamtoa Azam kwa kisasi alafu mna
Nasemaje? Azam kaja wakati sahihi.
Ndio.
Kachukua pointi 4 kwenye ligi.
Ndio.
Tumekutana kwenye FA. Huku aliko ili tunalitaka, kule tunajua matumaini ni madogo, lakini hili tunalitaka. Tena sio yeye tu, atakayetokea tena tutakutana naye Mkwakwani kule vile vile tunalitaka. Yaani hili neno tunalitaka linabaki kama lilivyo, haliwezi badilika.
Tukizungumzia umuhimu wa mchezo wenyewe husika, wachezaji ambao wanakwenda kuitumikia klabu ya Simba wamekuwa na wakati mzuri, wakina Jean Othos Baleke, wakina Kibu Dennis Prosper, wakina Mzamiru Yassin, wakina Clatous Chota Chama, wakina Saido Ntibazonkiza na wachezaji ambao wamesalia ndani ya kikosi. Unawaambia nini kuelekea mchezo huu wa leo? Wawe na kitu gani kimoja ambacho kinakwenda kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba ulimwenguni kote?
Kikubwa kwa sababu wao ni wachezaji ambao wako matured kuweza kutumika wakati wote na wameshafanya vizuri kwenye klabu bingwa, mashindano ambayo ni makubwa zaidi katika bara la Afrika, lakini wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo sioni kama katika mechi hii ya FA ni swala la kwenda kuwakumbusha. Badala yake ni wao wenyewe kwenda kuwajibika, kwa sababu wanatambua umuhimu na kile ambacho kimewaleta hapa, na kama wanatambua umuhimu na kile ambacho kimewaleta, ina maana wanachotakiwa ni kuwajibika. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wamefanya Simba kuwa na sifa. Kwa hiyo sioni katika mechi hii kama kutakuwa na changamoto kwa upande wao. Badala yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu awape afya, awape ari, lakini wasiwe na ule mkanganyiko wa kusema, unajua sometimes hizi mechi zinakuwa na competition vile vile. Kwa hiyo kunaweza uka set standard sasa hivi, lakini mwisho wa siku kuna vitu vikaja vikaingiliana. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu hilo swala lisiwepo inshallah.
Nikushukuru sana Maumande.
Shukrani sana.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Maumande, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, akizungumza mengi kuelekea mtanange huu wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Hii ni Simba Fans TV, naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Makesa nyuma ya kamera. Tukutane wakati mwingine.